Lakini nianzie kwenye swala hili la kukusanya mapato katika taasisi yetu hii. Nimshukuru sana, nimpongeze sana ndugu yangu kamishna wa ZRA, ndugu yangu Mwenda kwa kazi yake nzuri, lakini pia nimpe pole sana kwa umri wake mdogo, lakini kwa kufanya kazi nzuri sana kusanya mapato. Kwa sababu niseme hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi, nampongeza kamishna huyu kwa sababu mapato haya aliyokusanya hayajawahi kutokezea katika nchi yetu, ni mara yake ya mwanzo na historia katika nchi yetu. Ukiangalia wajumbe wamesema katika miezi mitatu tu kaweza kusanya bilioni 635.66, jambo ambalo haijawahi kutokezea katika nchi yetu. Nikupongeze sana, Mungu akupe umri mrefu ndugu yangu kwa kazi yako kubwa unayoifanya, na Mungu akusimamie na ufanikishe swala hili la kusanya mapato, kwa sababu ndio dira na malengo ya nchi yetu ya kupata maendeleo. Bila mapato haya hakuna chochote, hata sisi tuliokaa humu ndani tutashindwa hata kupata maslahi yetu. Kwa hivyo nikupongeze ndugu yangu kufanya kazi, tuko pamoja na wewe, tutakusimamia. Lakini nipongeze serikali yangu ya Zanzibar kwa kukusanya huu mapato wa e-tax au kupata control number kulipia benki. Hili jambo zuri na jambo ambalo fedha hizi haziwezi kupotea. Kila mtu sasa hivi anatakiwa alipe benki. Hili jambo zuri, na kwa kutumia huu mfumo wa TEHAMA na mambo e-tax, bila hayo hata hizi pesa zisingeweza kusimamia. Lakini pia nipongeze hawa ndugu za ZRB, nipongeze dada yangu Sada Mkuya kwa kazi kubwa aliyofanya. Ukiangalia kipindi kirefu tulikuwa tuna ofisi moja ZRB hapa Mazizini tu, wafanyabiashara wote au taasisi zote zije hapa, msongamano unakuwa mkubwa, muda unakuwa hautoshi. Lakini leo kafungua ofisi nyingine Michezani Mall, pia na ofisi Nungwi. Ni jambo jema, jambo zuri. Pia ukiangalia Pemba kuna jengo letu zuri pa ZRB linavutia na haiba ya kisasa kabisa. Pia niwapongeze sana kwa kuliona hilo serikali yangu. Ukiangalia pale Mchezani Mall, ofisi ifunguliwa pale, haiba yake nzuri, hewa yake nzuri ndani. Hata ukienda mlipa kodi anakaa pale, anatulia, anapata huduma nzuri, service yake inakuwa nzuri, customer care yake anakaribishwa vizuri. Mimi nimewahi kufika pale Mchezani Mall, wanafanya kazi vizuri kwa standard ya kimataifa, naweza kusema hivyo. Hata ukienda Mazizini iko standard ya kimataifa, ofisi nyingi wamekaa vizuri, wa ndugu zetu wanafanya kazi kwa utulivu, kwa sababu wanatumia sana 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 mtandao. Bila mtandao huwezi kulipa kodi. Kwa hivyo mimi naomba sana muimarishe sehemu hizi vizuri sana. Lakini hapa wenzetu wametuambia katika ripoti ya kamati kuna maduka kitalii kule mitaa Nungwi shamba hawalipi, hawatoi risiti ya elektroniki mpaka leo hawatoi. Sasa mimi niseme Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Kamishna, hebu tuangalie utalii ndio roho yetu sie Zanzibar. Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni mpendwa wetu, tunampenda, kafanya kazi kubwa kwenye huu utalii, sio kazi ndogo. Leo wageni wanakuja Zanzibar, rekodi haisemeki, maana yake imekuwa kubwa sana. Watalii wanashuka siku hadi siku, hata ile airport yetu imekuwa ndogo sasa, Terminal 3. Kwa hatujafikiria tupate wageni kama hawa. Ndege zote zinakuja na wageni full wanashuka Zanzibar. Hata wako Tanzania bara kusema takwimu sasa hivi tumewashinda kwa wageni. Wageni wanashuka hapa. Lakini hawa wageni wanapokuja hapa wanakuja kutumia, wanakuja na fedha nyingi za kigeni. Sisi tunategemea wananchi wanyonge kwa ajili ya huu utalii, tunafaidika na sisi, tunakusanya mapato mengi. Sasa leo mtalii ananunua vifaa, ananunua vitu kwa huku maduka ya kitalii, hapewi receipt electronic. Kitu kidogo ananunua dola 500, dola 400, dola 300, hapewi receipt. Serikali inakosa mapato tena makubwa sana, kwa sababu kila mtalii hapungui kukawa Zanzibar kwa siku 8 asitumie dola 1000. Haiwezekani. Au atatumia zaidi ya dola 1000. Na wageni wanashuka, takwimu najua Wizara ya Fedha vipi takwimu wanashuka wageni ni wengi sana. Sasa leo vipi mgeni ananua kifaa, ananua vitu hapewi receipt electronic, kitu ambacho mimi niseme kamishna, hebu liangalie uzuri. Utalii ni kipaumbele kwenye nchi yetu, ni watu la taifa, ni roho ya Zanzibar au roho ya nchi yetu. Utalii tumeweka mbele sasa hivi, mbali ya changamoto tunazozipata, lakini tupate mapato kwenye utalii.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.